Mwalimu Aussems ni mwalimu mzuri na ni mwalimu wa viwango, na sisi tunasema kwamba miongoni mwa makocha ambao wengi wameleta CV zao pale Dar es Salaam Young Africa.
Haya, zimekuwepo taarifa ama taarifa iliyotoka kuhusiana na Patrick Aussems, mzungumzia Mr. Uchebe kuweza kujiunga na Young Africans. Utafahamu ufafanuzi hapa zaidi kuhusiana na swala hilo la Patrick Aussems kuweza kujiunga na Young Africans, na CV tayari kumbe ilishakwisha kupelekwa mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini pia ufafanuzi kuhusiana na swala la watu ama ambao wanaonekana kwenye dirisha la usajili, kwa maana uongozi ama viongozi ambao wanaonekana pichani kwenye baadhi ya sajili ambazo tayari zimeshakwisha kufanywa na Young Africans. Mashabiki na baadhi ya watu wamekuwa wakihoji na imezua mjadala kwamba mbona ni GSM ndio ambao wanaonekana na si viongozi wa Young Africans, na watu kwenda mbali na kusema kwamba GSM ndo ambao wanafanya usajili kwenye dirisha hili dogo ambalo linaendelea. Sasa yote hayo yametolewa ufafanuzi na uongozi wa klabu ya soka Young Africans, na utafahamu hapa kwa uzuri zaidi ama kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ili zote hizi zinakufikia kila siku na kila wakati, jiunge tu kwa kusubscribe, na baadaye hapo unaruhusiwa kuweza kukaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yamechukua nafasi na yanayoendelea. Kubwa ni dirisha dogo la usajili ambalo liko la moto kweli, na Young Africans ni ya moto sana kwenye wakati huu ama kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo wanafanya usajili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka kikosi chao kinakuwa imara zaidi, na kwa kulingana ama kwa kufuatisha mahitaji ya mwalimu ama mahitaji ya kikosi kwamba ni nani ambaye wanamhitaji katika eneo gani, ndivyo ambavyo inafanyika. Kwa hiyo ni dirisha ambalo litafungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, nazungumzia 2020 saa 5 na dakika 59. Vilabu vyote vimeshauriwa kwamba viwe tayari vimeshakwisha kukamilisha, kwa sababu hakutakuwa na muda wa nyongeza baada ya dirisha kufungwa. Sasa usajili ambao unafanywa na Young Africans umekuwa na maswali mengi sana, na kila mtu amekuwa pia akizungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho kinaonekana, kwa sababu ya picha ambazo zinaonyesha baadhi ya viongozi ambao watu wamesema kwamba si wa Young Africans, na kuzua mjadala kwamba GSM ambao ndo wadhamini wa club ya Young Africans ambao wanatengenezea jezi na kusambaza, imekuwaje wameingia kwenye issue nzima ya wao kuweza kusajili ama kufanya usajili na si GS na si Yanga kwa ujumla ama uongozi wa club ya soka ya Young Africans. Limetolewa ufafanuzi na idara ama sehemu husika ya uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kuhusiana na hilo, lakini pia ujio wa kocha Patrick Aussems Mr. Uchebe ambaye anatarajiwa ama ametangazwa kwamba huenda wakati wowote kuanzia hivi sasa akatangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans. Yote hayo ama discussion ambayo ilikuwa inaendelea, maelezo yanatolewa na mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans Hassani Bumbuli. Sawa Bumbuli, pengine wana Young Africans wapenzi pamoja na mashabiki wangetamani kuweza kufahamu ni lini Haruna Niyonzima sasa atatua nchini, kama ambavyo taarifa zinaeleza kwamba anatarajiwa kuweza kuingia nyumbani nchini Tanzania hapa. Ni lini sasa?
Tunamtarajia Haruna Niyonzima usiku wa leo Ijumaa na Jumamosi, Mungu akijalia tutamtambulisha rasmi na atatambulishwa kwenye bango ambalo lina wadhamini wetu wote, kwa sababu ni utambulisho rasmi wa mchezaji. Lakini ile picha tu ilipigwa baada ya kusaini, ni picha tu ilipigwa ya kawaida. Kwa hiyo utambulisho rasmi utatambulishwa kwenye ukumbi maalum wa mkutano wa Yanga ambao ni hapa, na wadhamini wote watakuwepo, mabango yao yatakuwepo na wataonekana. Kwa hiyo tutarajie kwamba atakapokuja, kama ni atawahi kufika mapema sana, arrangement zitafanywa, basi atatambulishwa rasmi Jumamosi. Na usajili wetu sisi Yanga tunataka kumaliza siku ya Jumanne, Tumemaliza kabisa zoezi la usajili ili wachezaji wote wanaosajiliwa waweze kuingia kambini. Kama ambavyo mmeona, kila anayesajiliwa anakuwa na begi lake hapo ofisini. Tukimaliza kumtambulisha anakwenda moja kwa moja kambini, kwa sababu usajili huu hautoi nafasi ya watu kwenda kufanya nini ile pre-season. Usajili huu kwenda kujiandaa. Usajili huu mtu akisajiliwa leo, akiwa confirmed leo, kesho anaweza akacheza mechi, na ndivyo ambavyo ilivyo.
Bumbuli, kumekuwepo na minong'ono na mjadala mkubwa sana kuhusiana na watu ambao wanaonekana wanawasajili ni kama GSM ambao wako mbele zaidi kuliko Young Africans. Yaani watu hawaoni watu wa Young Africans wakihusisha kwenye usajili ama wakifanya usajili huu. Hili liko vipi nalo?
Usajili unafanywa na Yanga kwa sababu GSM hana timu ambayo inacheza ligi kuu. Kwa hiyo usajili unafanywa na Yanga, lakini watu wafahamu kwamba huyu kiongozi wa GSM ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya Yanga. Kwa hiyo ni mmoja ya viongozi wa Yanga. Hilo watu wasilichanganye. Na ujue kabisa kwa hawa wajumbe wanaoteuliwa kuja kuongoza Yanga au kukaa kwenye kamati mbalimbali za Yanga ikiwemo kamati ya utendaji, hata mwenyekiti Mshindo Msolla ana kazi yake tofauti na mwenyekiti wa Yanga, na ni kazi kubwa kabisa. Kwa hiyo anapokuwa kwenye majukumu ya Yanga, tujaribu kutofautisha kidogo kwamba huyu anafanya sasa hivi kazi za Yanga na hafanyi kazi za GSM. Kwa hiyo huyu aliyokwenda kusajili ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya Yanga ambaye amepewa jukumu la kwenda kufanya usajili.
Sawa Bumbuli, na vipi kuhusiana na Patrick Aussems Mr. Uchebe ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Young Africans, ama taarifa ambazo zipo kwamba anajiunga wakati wote kuanzia hivi sasa, liko vipi hili kwa upande wenu kama uongozi?
Ni mwalimu mzuri na ni mwalimu wa viwango, na sisi tunasema kwamba miongoni mwa makocha ambao wengi wameleta CV zao pale Dar es Salaam Young Africa ni pamoja na huyu kocha wa Simba aliyekuwepo sasa hivi waliomchukua, ambaye yeye bahati mbaya sana hakuingia katika raundi ya pili. Lakini Aussems kama ameingia raundi ya pili, basi tusubiri majibu pindi mchakato utakapokuwa unamalizika, tujue kwamba ni Aussems au ni nani anakuja kuinoa klabu ya Yanga.
Sawa Bumbuli. Haya, kwa upande sasa wa mashabiki, mmoja kati ya shabiki ambaye amejitambulisha anaeleza na yeye hisia zake kuhusiana na ujio wa Haruna Niyonzima.
Kwa jina naitwa Irene Mvungi Yanga. Wanaume wako vizuri na nashukuru. Hapa nyuma kweli timu yetu ilikuwa inayumba, lakini kwa dirisha dogo hili lilofunguliwa nahisi tunategemea kupata mazuri. Niyonzima karudi, kuna watu walikuwa wanatamani kama mimi kiukweli, siku Niyonzima nilisikia anaondoka Yanga, lakini nilikuwa siamini, ila siku ile ambao anatambulishwa na Haji Manara, kiukweli mimi nilitoa chozi langu, yani nililia kwa ajili ya Niyonzima. Kwa hiyo nimefurahi ujio wake tena katika Yanga, nadhani atatuburudisha kama alivyotuburudisha zamani.
Tarehe 4 unaionaje?
Tarehe 4 iko vizuri, tumejipanga, mnyama lazima tumle.
Haya bwana, mnyama lazima aliwe, kwa mujibu wa mmoja kati ya shabiki ambaye umemsikia hapo akiweza kuzungumza na vile ambavyo anajisikia baada ya Haruna Niyonzima kiungo fundi pia kuweza kutua hapa nyumbani nchini Tanzania. Nafikiri umeweza kupata ufafanuzi mzuri zaidi na maelezo ya ndani kabisa kuhusiana na kwanza ujio wa Haruna Niyonzima ambaye leo hii wakati wote hapa utamwona akitambulishwa rasmi baada ya kusaini mkataba ambao ilibidi uongozi uweze kumfuata kule mpaka Rwanda, lakini sasa rasmi leo ndo siku ambayo atatambulishwa pale Jangwani, na wanajangwani pia wataweza kushuhudia mabango ya wadhamini na vitu vingine ambavyo havikuonekana pale Rwanda. Kwa hiyo iko hivyo, lakini pia umesikia ufafanuzi kuhusiana na jinsi ambavyo watu walikuwa wakijudge ama wakihoji kwamba mbona ni GSM ndio ambao wanafanya usajili. Hiyo pia imeweza kuwekwa wazi na Hassani Bumbuli, lakini pia amezungumzia kwa uzuri kabisa kuhusiana na swala la Patrick Aussems Mr. Uchebe kuweza kutua kikosini Young Africans, na kama ambavyo maelezo yake yalivyosikika, na amekubali kwamba Patrick Aussems ni miongoni mwa walimu bora na CV yake Tayari iko pale mitaa Twiga na Jangwani, lakini pia hakuna mtu ambaye hafahamu kuhusiana na kile ambacho amekifanya Patrick Aussems kwenye ligi yetu ya hapa nyumbani nchini Tanzania alipokuwa akikinoa kikosi cha Simba Sports Club, na alikifanikisha kikosi hicho kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwa msimu wa 18-19, lakini pia alifanikisha Yanga Simba kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo CV yake tu inaonyesha kwamba ni kocha wa viwango vya aina gani. Kwa hiyo yote haya yanaendelea kuchukua nafasi. Kwa hiyo ni kusihi tu uendelee kuwa karibu na mimi na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea pia nitahakikisha na kufahamisha ili tuweze kwenda sawa kwa ukaribu zaidi na dirisha hili dogo la usajili ambalo linaendelea ama limechukua nafasi na Young Africans, kama ambavyo unaona kwamba wanaonyesha nguvu zao na fedha ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuweza kunasa baadhi ya saini za wachezaji mbali mbali. Ni kuachia nafasi pia uweze kuniandikia maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na masuala ambayo umeweza kuyasikia humo ndani, alafu mimi nitakuwa napitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, unajiunga tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Kwa pamoja tukawa miongoni mwa watu ambao watakuwa tunafahamu taarifa za hapa nyumbani, hasa kwenye upande wa kimichezo. Nikutakie wakati mwema. Assalamu alaikum.